Kwa namna moja ama nyingine, baadhi yetu kama haufanyi biashara basi utakuwa umeajiriwa. Kama haujaajiriwa basi utakuwa umejiajiri. Kama hujajiajiri basi utakuwa somehow unahitaji pesa. So in one or the other you need this guy, okay? He's a very good teacher. Anafundisha masomo ya darasa na elimu ya fedha na mitandao ya kijamii kwenye social media. He is good, and akija akikaa hapa, kwa watu ambao mnamjua mtaagree na mimi kwamba he is good. Amekuwa akienda mikoani, amekuwa akihakikisha kwamba anafundisha watu how to cope up na hii dunia sasa hivi kwenye social media when it comes to mambo ya marketing, mambo ya jinsi ya kuendesha biashara na kadhalika na kadhalika. Na leo tumebahatika kuwa naye hapa na we are going to have a very beautiful conversation with him. He is none other than my good brother and friend Duka Huru. DJ, DJ unampa mziki kidogo aje? Jamani, tumpigie makofi, tusichoke kupiga makofi eh? Karibu. Karibu sana. Haya. This is my good brother Duka Huru. Duka Huru, karibu sana my brother. Karibu sana. Haya, next we have our beautiful sister, my very good friend. Tumetoka naye mbali sana tangu way back. Nilikutana naye kama miaka 7-8 iliyopita, na aliwahi kuwa mtu wa maana sana kwenye maisha yangu, alinifaa, ana mawazo, ana ideas nzuri, one of the finest brains I know kwenye hii nchi, hata kama maybe they are not using her, lakini she's one of the finest brains I know. Serikali laiti ingejua, they'd have done something about it, okay? Na she is none other than my good sister and friend Jocelyne Msigwa. Makofi jamani, tumpigie. Nice. Last but not least, hakuna kitu ambacho kimekuwa changamoto kwenye hii dunia sasa hivi tunayoishi kama elimu ya fedha. Elimu ya fedha kwa maana ya kwamba namna ya kubalance, namna ya kuzipata, namna ya kuzitumia, and we are very blessed leo kwamba tuko na mtu ambaye maybe anaweza asitufundishe namna ya kuzipata, that part I'm not sure about, lakini namna ya kuzitunza na namna ya kuzimultiply, that part I'm sure about. She knows her stuff, anajua anachokifanya, and she has lived the talk. Amefanya hichi kitu for quite some time, amekiprove over and over kwamba kina work na anajua anachokisema kwa sababu ameki apply kwenye maisha yake. Kama you guys want proof, we are open to that. Mnaweza mkatupigia namba zetu zinazopita chini ya screen yako tukawatumia screenshot zetu, lakini she's good, na kwa sababu tuko naye hapa, mtatoka hapa mkiwa mnaamini kwamba ninachosema ni kweli. My very one and only sister, Dada Neema Chamy. Asante. Hi guys, you may be seated na buckle up because we are going to have a very beautiful conversation. I hope the mics are all good. Dada Neema, karibu.
Asante.
You good?
Mnanisikia eh?
Hey, you can greet your beautiful people.
Habari za saizi jamani. Any rich aunties in the audience? Jamani simameni niwaone. Usikute kuna wakaka wako single hapa.
Rich aunties mnaambiwa msimame.
Hawa ni wadada wenye hela zao mjini.
Wadada wenye hela zao mjini tuwaone basi, msimame tuwaone.
Wanaogopa kusimama. Aya, shukran, shukran. Kwa hiyo niwasalimie na kujitambulisha au?
Yes.
Okay, kwa majina naitwa Neema Christopher Chamy. Mimi ni financial freedom coach. Ninapenda sana kusema kwamba uhuru wa fedha ni birthright, yani ni haki yako ya msingi kwa kila binadamu. Kwa hiyo ndio jambo ambalo nalifanyia kazi. Ukiachana na hilo, for the past 9 years and 2 months mimi nimefanya kazi kwenye logistics in East and Southern Africa. Niliquit my job, March was my last month. Kwa hiyo sasa hivi niko mtaani, na kama alivyosema Jose, mimi ni proof of what uhuru wa kifedha inaweza ikakuafford. Mimi kuweza kuacha kazi na kusema naingia kitaa ili ni jaribu nione kama vile vitu ambavyo nasemaga nikipata muda ningefanya kama kweli ni sahihi. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kushare na nyie kwa experience yangu sana sana kuliko, kwa sababu kuna watu wanaweza kusema Inabidi uwe na the theory, lakini I think practical experience is more, iko ina nguvu zaidi kuliko theory. Kwa hiyo mimi hapa naongea from experience. Yeah.
Beautiful. Karibu sana. Jocelyne, karibu.
Asante. Hi everyone, habari ya asubuhi. For some reason, Neema, that's a hard mountain to climb. Ni Kiswahili.
Ndio.
Naitwa Jocelyne Msigwa, nimefurahi sana kuwepo hapa. Tafadhali jipige kifuani like this and tell yourself, mimi noma.
Mimi noma.
Like, oh, I'm good. You're really good. The fact kwamba you've paid for this event and you're here, it tells a lot about the type of person that you want to be. Kwa nimefurahi sana. Nina shauku na safari ya viongozi na jinsi ambavyo kuna a lot of inner work that is done, failures, self-awareness, pain, na kiasi gani all of that inaleta impact na depth kwa jinsi ambavyo kiongozi anaongoza. So that's what I'm going to share. A lot of my work is about leadership development, and I also work as a workplace culture consultant. Ninaifurahia kazi yangu na najua kwamba asilimia kubwa ya maisha yetu tunapoteza kazini, kwenye biashara. So I want to see people fulfilled with that, and leadership has a role to play. Kwa leo nitashirikisha mawili matatu, nitayaongea kwa shauku, maybe huku sauti ikiwa inatetemeka, but let that not get in the way. Natamani upate kile ambacho kita resonate na safari yako kama kiongozi. Asante sana Joseph for this, and kudos to the team that brought this together. It's really nice. It's a live podcast recording in Tanzania na ni ya kwanza. Kwa hiyo I'm very happy. Like, I'm really excited.
Number 1.
Jamani, tupige makofi basi kwa kilichosemwa, eh? Excellent. Thank you, Jocelyne. Thank you very much. My brother Duka Huru, karibu.
Na mimi nacha kusema kumbe Vidawa mpo.
Vidawa mnaulizwa mpo?
So nilitengeneza face maneno kama Vidawa kwa sababu ya kuinteract na watu kirahisi. Sisi ni Watanzania. Watu wengi wanafundisha vitu kwa lugha ngumu. Mimi nimesoma international marketing. Nikikwambia sasa hivi neuroscience of marketing, the sense of treadmill, the sense of right price, unaelewa? Umeona? Unashangaa. Lakini if tukiinteract with our own language, our own tongue, it's easy, kila mtu anaweza kuelewa. Si ndio Vidawa? Yeah. Na Vidawa iko kote, wa kike na wa kiume.
Ndio.
Remember one thing. Fanya kitu chako in a way mwingine akitaka kufanya afikirie mara. Narudia. Fanya kitu chako in a way mwingine akitaka kufanya afikirie mara. Ikiwa kila mtu anataka kufanya kitu chako anaingia tu kirahisi, you're not doing it perfectly. Fanya in a way mtu akitaka kuja anasema, sasa Neema nitamkamatia wapi? Wewe usio ushindani kwake. Akuweke hapa, yeye afanye kwa level zake. Kumbuka hicho.
Jamani, mmeiokota hiyo, eh? Sasa wakati tuna have this discussion ili tuweze kuwa interactive na tuelewe kwamba mnatuelewa, tukipiga makofi tunaweza tukainterfere. Nimemwona dada Neema hapa wakati Jocelyne ameongea point ya msingi, amefanyeje? Hebu wote tufanye hivi. Unaisikia hii, eh? Ya, ukiona kitu kimekuingia kimegonga sehemu ambayo ulitaka healing, unaweza ukatatatatata, it shows kwamba you are along with the conversation, si ndio, eh? Haya, dada Neema, let's just go right into it, si ndio, eh? Kuna msemo mmoja ambao nilisikia sehemu alisema, if you are above 30 and you are saying you are coming from a poor background, you are the poor background. Yaani ukiwa una zaidi ya miaka 30, actually kwa nature ya sasa ya dunia sasa hivi, let's just say 28, 27, fair 27. Ukiwa zaidi ya miaka 27 alafu bado una complain kwamba umetoka kwenye background, poor background, wewe ndio hiyo poor background. Kwa maana kwamba mtu wa miaka 27 tunaamini ni mtu ambaye anaweza akafix stuff. Kwa hiyo if you're not fixing things, maana yake you are that poor background. How does that say about sisi na concept ya pesa?
Okay, nilikuwa nataka niwe mwanasiasa kujibu hili swali, lakini tunajua siasa hazitupeleki popote. Kwa hiyo mimi naomba niwe mkweli. Kuna ukweli ndani yake. Kuna ndio vitu vinaweza vikafanya kweli ikawa unaweza ukabaki ukasema kwamba nimetoka poor background. Lakini tunajua leo hii vile ulivyo ni kwa ajili ya matendo, maamuzi, vitu ulivyofanya miaka 5, 10 iliyopita. Nakumbuka wakati nafikisha miaka 30 wanasemaga your 30s are like your 20s but with more money.
Kwa hiyo mimi nikamuuliza rafiki yangu ambaye ameenda umri kidogo, nikamwambia nimefika, pesa iko wapi? Akaambia kwani ulifanyia nini pesa zako ulivyokuwa miaka 20? Kwa sababu mimi nimeanza kuwa serious na pesa mwishoni huko. Akaambia kwa hiyo subiri, subiria 40, kwa sababu ya vitu ulivyofanya huko nyuma huwezi kuwa na hizo hela sasa hivi. Lakini tunachojaribu hapa kusema ni kwamba kama leo hii vile ulivyo unahisi wewe ni victim wa poor background na unataka iwe rich background, unaweza ukabadilisha. You still have time. Time is your, okay, naweza kusema una muda, lakini yani una muda, tufanye hivi, una muda na una uwezo wa kubadilisha ili kuwa better me miaka 5, 10 ijayo. Ni matendo na decisions na utochoamua kufanya leo.
Actually kuna quote moja ambayo nilisomaga sehemu wamesema, the best time to plant a tree was 10 years ago. The second best time to plant a tree is now.
Yes.
Kwa hiyo inategemea unaiangalia vipi. Hauna muda lakini at the same time una muda.
Yes.
Maybe umechelewa lakini you can start sasa hivi kufix vitu ambavyo vinaweza vikakubuild into becoming better. Yeah? I think that's what also inspired you to come up with the Retire at 40 idea.
Yes. Yes. So mimi kilichoni inspire ni kwamba niliangalia nikasema in 2020 April, kweli nitafanya hii kazi, nitaishi hivi kwa miaka 30 40 ijayo ndo nije kuretire na kuishi yale maisha ninayotaka? Nikasema haiwezekani. Mimi nataka kuja kuretire at 40, na tukisema kuretire nadhani ni kitu tutaongea huko baadaye.
Ni kipana kidogo.
Kanayo hapo hivyo hivyo kwamba nilikuwa nataka kuretire at 40 na mimi nikajiwekea hiyo lengo 5 years ago. Kwa hiyo hii safari yangu sasa hivi na miaka 5. Nishatimiza miaka 5. Kwa hiyo inawezekana ukabadilisha your background. Mimi nimelelewa kwenye familia ambayo babangu hajamaliza la 7, mamangu ni form 4, ni walikuwa hustlers. Yaani unajua wale maduka Kariakoo, biashara imeshindikana, twende Msumbiji tukatafute dhahabu, imeshindikana, twende Mahenge tukatafute rubies. Hivyo, yaani ni walikuwa ni watu wa hivyo. Kwa hiyo leo hii unavyoniona mimi ni kwa ajili ya watu ambao waliamua kwamba hawatafanana na background yao, na pia wakaniwezesha mimi kutokufanana na background waliokuwa nayo. Kwa hiyo inawezekana kubadilika.
Excellent. Dada Neema, kuna watu ambao wanaacha ajira kama wewe na kuna watu ambao wanaingia kwenye ajira, and fortunately or unfortunately you have happened to be both. Uliwahi kuwa na phase kwenye maisha yako ambayo uliingia, ulitaka ajira ukaingia kwenye ajira, na sasa hivi upo kwenye phase ya maisha yako ambayo hutaki ajira, umetoka kwenye ajira. Kwa sababu tuna watu wa aina zote mbili humu ndani, ni nini ambacho unadhani a person should consider kabla hajaingia kwenye ajira na wakati anataka kutoka kwenye ajira? Kwa sababu kuna misemo ya kutishia ipo out there like acha kazi uone ilivyo kazi kupata kazi, na kadhalika na kadhalika. So what should someone really consider anapotaka kuingia kwenye ajira? Maybe ni mfanyabiashara au hana chochote lakini anatafuta kazi, au what should someone consider anapotaka kutoka kwenye ajira? Kwa sababu my brother Duka Huru hapa ata pin that properly. So karibu.
Hapo nikisema mimi ni share kwa sababu gani niingia kwenye ajira, nitawapoteza. Labda niwaambie nilichojifunza, kwa sababu mimi niingia kwenye ajira kwa sababu nilikuwa na mtoto na huyo mtoto alikuwa anahitaji matumizi yake yatimizwe na mimi niishi. Lakini natamani ningekuwa kwenye platform kama hii nikasikia ambacho nitashare, kwa sababu ni miaka 9 kufanya kazi. Ukiwa unajaribu kuingia kwenye ajira, tuseme wewe ni umetoka fresh from university au umehustle kitaa, unasema sasa subiri nitafute kazi. Kuna vitu vitatu. Angalia skills. Kuna vitu gani unaweza ukajifunza, ujuzi gani unaweza kujifunza hapo kazini. Angalia pia kama utaweza kupata network ambayo itakuwezesha wewe kuweza kujua watu zaidi na kubuild ile base yako. Yaani ukijua watu unaenda mbali, wanasema ni it's who you know not what you know, ndio hivyo. And then kingine nachoweza kusema pia ni kuna ukuaji kwenye kampuni, growth.
Yaani unaweza ukawa promoted kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Na kwangu mimi naweza kusema mimi nilianza kama receptionist kwenye kazi yangu. Nimekuja kumaliza kama business development manager. Kwa hiyo kulikuwa kuna growth, lakini pia angalia hiyo kampuni, hiyo growth inaendaje, kwa sababu kuweza kutoka receptionist kwenda mpaka business development manager inamaanisha lazima kutakuwa there's a way. Nilikuwa kwenye medium, hiyo kampuni nilikuwa nafanya kazi ni medium company, kwa hiyo mid company. Kwa hiyo ni zile kampuni zinakuwa haraka sana kwa muda mfupi, kwa hiyo na wewe unaweza kukua haraka sana ndani ya kampuni. Najua wengi mngetegemea niseme mshahara. Kama unaanza, mshahara sio kitu cha kufocus. Kama unaanza, unachoangalia ni kwamba nitapata ujuzi, nitapata network na nita grow kwenye company, ili uwe na brand ambayo inafika point kazi zinakufuata, sio unazitafuta.
Yeah.
Yes, mimi nimeacha kazi and unajua una serve ile notice, lakini by the next Saturday nilikuwa offered a job, na sio kwamba ile leta CV sijui nini, kuna huu mradi tunafanya hapa, tunahitaji mtu base hapa Tanzania, na ilikuwa in the same sector, but sasa huku it's more hectic, ni kwenye yani the consumer side, sio huku kwenye corporate. Kwa hiyo ukiwa una brand kazini, na hivyo ni vitu vingine siwezi nikaongelea, mtu wa career atakuja kuongelea zaidi, lakini hivyo ndo vitu vya msingi. Ukiwa sasa unatoka unataka kuingia kitaa, mimi nilicho consider cha kwanza, ujuzi uliopata kazini unaweza kumonetize, unaweza ukauuza ukapata hela, unaweza ukafanya consultancy au I don't know, uka offer the same services to kama freelancer au ukawa remote worker, watu wanafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ujuzi uliopata kazini, can you monetize it? Cha pili ningesema usije ukawa a struggling artist. Kuna kitu tunasemaga, watu wanasema mimi Mungu kanipa kipawa, sijui ni mwimbaji, naacha kazi nikafanye, afu huna hela ya kulipa kodi. Hapana, hata hicho kipawa utakiacha. Kwa hiyo tunachosemaga kuwa na at least umesave expenses za mwaka hadi miaka 2, matumizi yako ya mwaka hadi miaka 2. And then usiache kazi kabla hujaanza hiyo side hustle, hiyo biashara unayosema unaenda kufanya, hicho kitu lazima uwe umeanza kukifanya, yani umetest kwamba kinaweza kufanyika. Kwa hiyo sio kwamba ndo unaenda unaanza from scratch. Kwa hiyo ningesema hayo, yani inabidi mtu ujipange.
Maybe kwa niaba ya watu wako wanaokusikiliza hapa, let's ask this question. Wangapi ambao, ili swali sijui aliliuliza Duka Huru, not so sure. Wangapi ambao kwa kipato, kwa savings walizonazo sasa hivi, ikitokea unachokifanya kimetoka kwenye maisha yako kwa namna moja ama nyingine, wangapi ambao wanaweza kusurvive kwa zaidi ya mwaka mmoja bila kupata kingine cha kuwaingizia kipato? Wangapi wanaweza kufanya hivyo?
Na sisi pia. Na sisi.
Ndio. Na sisi tunanyosha mikono.
Hapana, nyie kwa sababu za kibrandi. Wangapi mwaka mmoja wangapi? Naomba wote tutikise vichwa hivi alafu tusikitike kidogo.
Fanya na fanya
Kwa sababu hata mimi ni mmoja wapo. Wangapi miezi 6, at least 6 months hauna chochote cha kuingizia kipato, una uhakika utasurvive 6 months?
Na maisha yasibadilike.
Na maisha yasibadilike. There's also that. Usibadilishe lifestyle yako. Usihamie sasa sijui Kunduchi, sijui nini, baki pale pale Masaki. Wangapi? Amna. Miezi 3, miezi 2,
Samahani, inamaanisha rich aunties waliopo hapa
utasikitika tukitoka hapa.
sawa.
mwezi,
Mwezi, like pesa ambayo unayo in savings au zipo sehemu liquid money, like hata kama ipo maybe UTT, si ndio? It counts, eh?
Yes.
Hata kama iko UTT, iko wapi?
Hata shares, bonds.
Hata shares. Mwezi mmoja,
wiki.
wiki 2. Twende wiki moja.
Je, leo tu, leo tu.
Mungu okoa taifa lako. Leo mpaka jioni.
Hiyo wote.
So you see how important the financial education is, especially kwenye jamii yetu ya Tanzania. It is really really risky unapokuwa, okay, honestly speaking, kwa mfano kwa mimi, I think I can go miezi 3, pambana sana miezi 4 kama nita adjust some things.
No, miezi 3 michache. Maybe miezi mitano. Mitano I can get there. So it is very important elimu wanayoitoa my sister hapa uwe unaifahamu, kwa sababu unaweza ukawa una assurance 100% ya unachokifanya, lakini as long as wewe sio unaye control parameters za future, unashauriwa kwamba uwe na hiyo inaitwa contingency plan, eh? Uwe na mipango ya aina hiyo. Wanasema unajinuia, lakini haujinuii, unakuwa tu ready in case anything happens. Una haja sasa ya kuanza kutoka from 100 to 0 real quick, alafu uanze tena kuwa a struggling artist kama alivyosema my sister, inakuwa sio sawa. My brother Duka Huru, kama alivyosema my sister there, unapokuwa umetoka kwenye biashara, siku moja nilikuwa na wewe ofisini kwako pale, ukasema unapokuwa unafanya biashara tafuta sana, wewe you are an expert in branding, si ndio? Ukasema unapokuwa unafanya biashara tafuta sana kuwa the face of the business, tokea kwenye biashara yako watu wakuone, show up, nini nini nini. Ulionekana kuwa una stress sana in that point. What does that mean?
Tuiseme kimfano kila mtu aelewe.
Okay.
Hiyo kitu ulichokishika mkononi kwako sasa hivi au kitu ulichonacho, iwe ni simu, iwe ni kitu chochote, sawa eh? Mgeukie mtu wako wa pembeni, mwambie ni kiasi gani unaweza ukamuuzia hicho kitu. Tufanye chap chap kidogo ili niwafundishe. Mgeukie pembeni, mwambie unaweza kumuuzia shilingi ngapi?
Kitu chochote tu ambacho umekishika, kama ni pochi, kama ni simu, muulize tu jirani yako hapa kwamba
Shilingi ngapi utamuuzia? Mwambie bei utakayomuuzia.
alafu na wewe mpe genuine response. How much would you think utanunua hicho kitu, si ndio?
Chap chap afu niwaambie, twende mbio.
Chap chap, tajiri anataka kutoa majibu.
1 million.
Tayari?
800,000.
Tayari eh?
You're quite fair.
Tayari umepeana majibu eh? Haya.
Sawa. Yule ambaye amepewa kitu akauziwa bei ulotajiwa, naomba wewe mwenyewe ulotajiwa ile bei, hicho kitu kiplace kwa Nandy, angekuuzia shilingi ngapi? Tumepata jibu eh?
5,000,000.
Value ya bidhaa au huduma yoyote inaendana na value ya muuzaji au mtoaji. Tunashindwa kununua mafuta kwa sababu sio mafuta ya Jose. Tunashindwa kununua uji ule mtaani kwa sababu sio uji wa Diamond. Tunashindwa kula karanga kwa sababu sio karanga za So inapokuwa value ya yule muuzaji ni kubwa au ina mata katika soko, bidhaa yote inapanda thamani.
Diamond.
Sasa mfano hii kwenye biashara inaitwa business ama product customization. Tuna customize au tunaipersonalize in a way mtu ana feel like na interact na Duka Huru, na interact na Jose, na interact na Aisha, na interact na Rich Sisters. Ile inaongeza value na uharaka kwenye soko. Kwa sababu gani? Tanzania tuna supply hiyo bidhaa mostly na Chinese, right? So supply ni kubwa kuliko demand. Mmenotice hicho kitu eh?
Yeah.
Sasa hivi kila mtu anajua pa kupata handbag, anajua pa kupata nywele, pa kupata mafuta. The question is, nani tunamwamini? Nani tunamjua? Nani tunaweza kununua kwake? So inapokuwa wewe unaonekana kwenye biashara yako muda mrefu, people will buy you first. Kisha watauliza unauza nini? Sasa hivi mmemwona Jose, mmemwona Duka Huru, mmemwona Neema, mmemwona Auntie Sadaka. Mwisho wa siku utasema Auntie Sadaka, hivyo mimi natafuta kama hiyo ulovaa batiki. Through her unaona value yake, sasa unasema akinipa huyu masi itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo sometimes biashara yako ina stuck kwenda kwa sababu wewe umeposti bidhaa sana na watu hawajengi mahusiano, hawaiamini bidhaa, wanamwamini mtu. Ndio maana tunasema kwenye sales, sell yourself before you sell anything.
Excellent. Excellent stuff. Sasa kaka, I think there is one limitation to this thing ambayo kuna mmoja wa wahudhuriaji hapa waligusia kwamba mara nyingi unapo, especially kwa setting ya Tanzania, unapojiaffiliate na brand yako inakuwa ngumu sana ku scale your abilities. Scaling the business, yes, but scaling like your capabilities, expanding your wings kwenye other areas of your life inakuwa na changamoto kidogo. Kwa mfano, kama umenotice, kwa mfano mimi ninaweza nikawa labda nina let's say nina duka la supermarket maybe, okay? Alafu nataka ni expand, labda nianze kuuza nguo. Ninaweza nikawa nataka kuuza nguo, mtu ananiambia, "He, sasa huyu naye anaanza tena kuuza nguo wakati tayari ana duka la mangi, huyu ashiki kitu chake moja kwa moja." So there are two stuffs here. Cha kwanza, kuna changamoto ya ni kweli huyu anayesema hivyo anakuwa labda mkweli kwa sababu in one or the other yule mtu labda anakuwa mlafi wa kutaka kushika kila kitu.
That can be true au not true. Cha pili, pia kuna hiyo changamoto ya kwamba ambayo pia cha pili, cha kwanza B, kuna watu ambao anashika kile kitu anakiachia, anaenda kushika kingine anakiachia, so inasababisha watu wanakuwa na hiyo mentality. Lakini cha pili, mtu anakuwa anaona kama anakuwa clouded kwenye, especially ukifanya kitu ambacho huyo mtu anakifanya pia, expect maneno kama hayo. So how do you wear your brand kwamba mimi ni Neema Chamy, I teach about finance, lakini nikija leo nikaamua kama Neema Chamy nikasema let's talk about relationship. Unajua mapenzi, ukitaka kupata sijui mwanaume anatakiwa 1 2 3, watu wasini attack for venturing into something else. Maybe ni kweli ninajua kuhusu that stuff. Yeah, it's an example.
Kwa mfano hapana kwa kweli.
Mfano hapana. So how do you navigate through that?
So kuna kitu kimoja tukijue wote, na mkiotoka hapa msiwe na uoga tena hata siku moja. Wateja wanapendaga biashara zigombane, remember that. Ndio maana ukiangalia kampuni kama ya Yas Tanzania na kampuni ya Vodacom, mwekezaji ni mmoja, Manjis. Mlikuwa mnajua? You didn't know. Kampuni ya BMW na Rolls Royce ni mtu huyo. Na Rolls Royce ndio anauza injini za ndege zote duniani. But kwenye soko lazima watengeneze kama wao ni watu wasioelewana, ili nyinyi mpate kwamba nina option. A customer always anataka kuwa na option. Duka Huru, mimi nikitengeneza Duka Huru Electronics, Duka Huru Logistics, Duka Huru Marketing Agency, Duka Huru sijui events. Sometimes huyu jamaa naye kila kitu. But Duka Huru nikatengeneza sort of franchise, nikasema wewe fanya logistics, kwa hiyo itakuwa Jose Logistics, lakini ndani 60% share za Duka Huru. That is how business should go. Sisi wa Tanzania tuna ubinafsi ambao unatuumiza sisi na kuumiza biashara zetu na kuumiza mafanikio yetu.
Excellent idea. Excellent idea.
Mimi nimekuwa Duka Huru, ninafundisha content. Kwa nini ushindwe kupartner na mimi kwenye kitu chochote, labda content gears, mic na nini? Duka Huru, hebu uza na hizi content gears. Mimi sitaki kujitangaza humo. It's simple. Lakini unaona kama vile Duka Huru akiuza content gear, atanipita bana, atanipita. Kwa wewe unaua biashara, unatengeneza uadui ambao huuwezi. Mimi nikupe tu mfano dhahiri kwa sababu kujifunza. Nimefanya kazi na GSM. Nilikuwa nakwambia anti sadaka hapo. GSM ndo mwenye Bottega, mwenye Hisense, mwenye Haya, mwenye Litomo, mwenye Paparoti. Umeona zote zile? Have you even noticed ni za kwake zote? Wenzetu wanajua umuhimu wa kujificha kwenye nani, wanasema hiding in plain sight. Wanajificha hadharani na wewe unaona kabisa wamejificha, lakini wako hadharani. Sisi tunataka Duka Huru Real Estate, Duka Huru Logistics, Duka Huru Events, Duka Huru. Sio sifa, unapunguza advantage ya kwenye soko kwa sababu wateja wanataka competition ya chague. Kuna kitu kinaitwa the rule of three. Jamaa wa sales atakwambieni rule of three, mteja anataka ajue kuna kahawa kikombe kikubwa, kahawa kikombe cha kati, kahawa kikombe kidogo. Ila sema
Kitu kidogo.
kikombe kidogo mimi sipendi kahawa sana. Lakini unapaka kahawa, mimi sinywi kahawa bwana. Ataachi hapo. So sometimes lazima umpe mteja option. Duka Huru Logistics, Jose Logistics, Neema Logistics. Mi Neema labda wa kike, Jose duka bana wanaume watanikoromea koromea. Lakini hizi zote ni kampuni za mtu huyu. That's why unaona wenzetu Ulaya wanaweza, kwa sababu unakuta BMW anamiliki Rolls Royce, anamiliki Lamborghini, anamiliki kama kampuni nne hivi. Ile kombi ile, mnaonaga ile kile kigari kikobe kile. Ile kobe ambayo inaitwa Volkswagen. Volkswagen anamiliki Scania, ile kampuni Scania, anamiliki sijui kampuni like sita, na you never notice kwa sababu wenyewe wanajua ku hide into plain sight. So sisi kama Watanzania, Jose, nazidisha muda, lakini jifunze sometimes unahaja kufungua everything alone. Nenda kwambia Vunja Bei, naomba ni slide na jina lako. Vunja Bei Kaosh. Mimi nakupa 20% labda ya royalties au shares 20%. Just marketing and everything mimi. Wewe utachukua tu ile. Mwambie Neema atakufundisha how to divide those things. Njoo kwa Duka Huru, wewe unafanya marketing na mimi nakuwa nauza labda ubao wa kufundishia kupitia wewe. Mimi nachukua 20% au nafikiri nitanenepa zaidi hapa. Mwili ndo huu nishazeeka nao.
Nice, nice stuff. Dada Jocelyne, hivi vitu vyote ambavyo tunavizungumza vinakuwa built around leadership, kwa maana ya personal leadership, lakini general leadership in a company, in an organization or something. Tunafahamu miongoni mwa changamoto ambazo kama kiongozi unaweza ukazipitia in leading yourself. Kwanza I believe hakuna kitu kigumu kama kujilead mwenyewe. Yaani kabla hujaanza kuweza kulead watu wengine, Being able to lead yourself. Mahali ambako nilitakiwa nimwambie Duka Huru wewe ni mpumbavu, and my heart and every fiber of my body is telling me nimwambie Duka Huru wewe ni mpumbavu, that is where satisfaction yangu itakuja, lakini I preserve myself, naamua kunyamaza nisiseme. That self leadership is the like foundation of everything else kwenye vitu ambavyo tunavifanya. Na mara nyingi miongoni mwa changamoto ambazo leaders wamekuwa wanazipitia au viongozi ni vitu ambavyo vinawa break, vinawafanya wanakuwa wanapitia maumivu katika kubuild, katika kulead, especially considering pia in leadership you're leading people, wana temperaments tofauti, wana uwezo tofauti wa kufikiria, wana tabia tofauti, ina build ile resentment ndani na mateso na maumivu. But for most good leaders huwa wanatumia hiyo kama chachu ya kujiendelea kujipropel mbele. How is that so?
Yeah, asante Joseph, umeshare reflection nzuri sana. Nadhani safari ya kujiongoza na kujenga kitu, maybe you're building a business au you're working with a team, kuna emotional investment nyingi, kuna kukereka, kukwazika, wewe unajitoa and ukijaribu kupimanisha na wenzio hawatoshi. But mara nyingi the pain au the challenges ambazo zinakuja ni za muhimu. Wanasema pain is entwined with the purpose, na ile dhoruba inaleta maana kwenye kile ambacho unakifanya. Labda ni share a simple story. Let me put it this way. I'm trying kupata engo ya swali lako and I'm not sure.
Okay.
Are you asking me about pain?
Yes, like how can someone, because most good leaders tend to use pain kujipropel forward. So for people who are taking pain as a negative thing, mtu anakuwa amepitia kitu fulani kwenye maisha yake ambacho kinampa my sister, please come to the front. It's, yeah, place is in the front. Karibu sana. So kwa mtu ambaye anakuwa anachukulia yale maumivu, anajivictimize kwa kutumia maumivu, labda nitumie msemo huo, inamfanya anapunguza speed yake ya kuendelea kama kiongozi. How can someone, mtu anawezaje kutumia maumivu anayoyapitia kwenye maisha kama stepping stones za kupropel jambo lake kuendelea mbele?
Okay, asante, umeiweka vizuri.
Okay.
Babangu kuna msemo anapenda kusema, especially I like to cry. Nikipata shida dhoruba utanikuta tu kama sio in the bathroom, machozi yamenijaa. And atakuja atakwambia life is not a bed of roses. Maisha sio kitanda cha maua rose. Kuna maumivu, kuna watu watakuumiza, kuna watu watakubetray, kuna watu watafanya vitu you'll be surprised. Lakini mara nyingi tunapopitia yale maumivu tunatamani to rush it through. Ipite, natamani nitoke hapa, yani ah. And if we are not careful tuna lose opportunity ya kujifunza. Pain is a powerful messenger. Pain is a good teacher tukiangalia kwa approach hiyo. Lakini pia mara nyingi pain, think of it kama dhoruba. Ni storm ambayo ikija when a storm ikiisha kuna uharibifu umefanyika, lakini pia ime clear the way. Pain inakuja ku clear the way na mara nyingi ina resurface vitu ambavyo vilikuwa ndani. Kuna utani huo tunatanianaga, unasema ukitaka kumjua mtu kama amekaa pale, jipitishe afu mkanyage kwenye kidole, mkanyage. Ukipita mara ya kwanza ukiona kama hamna shida, pita tena mara ya pili, mkanyage mara ya pili. Sasa in that ina resurface sasa ule ukweli wake. And mara nyingi when we go through pain, let's pay attention. Na something is painful ina signal kitu kuhusiana na wewe. Na ndio maana something when I speak to leaders napenda kusema kwamba make time to reflect and ask question, what about this inaniumiza and why? It helps you to move forward. Na ukitaka ku rush through that process, wanasema a lesson is repeated until it is learned. Kwa if you don't get it, itarudi tena. Na pain, ukijenga a good relationship na pain, inakujenga kuwa more resilient. Na kama kiongozi unajifunza kuwa a better guide, kwa sababu unakuwa empathetic na unaelewa kuwashika mkono wengine ambao unaongoza.
Na kwa maelezo ambayo unatoa, maanake you are saying kwamba process ya kwanza ya kuweza kujiongoza na kuongoza watu wengine ni kujitambua, ya?
Yeah.
So what is the role of self awareness kwenye Sukuma jambo la.
My very favorite subject.
Okay.
Kuna tafiti imefanyika in 2018.
Okay.
And maybe let me ask, one na doubt kidogo, but let me ask, wangapi hapa wanaamini kwamba they are very self-aware? Just let's raise it.
Au kwa lugha ya Kiswahili, ni wangapi kati yetu wanaamini kwamba wanajitambua? Is that the right Swahili?
Yes.
Wangapi wanaamini kwamba wanajitambua? Kujitambua maana yake, my brother Jonathan.
Wanaelewa bwana kujitambua.
Na sisi tunahusika.
Kujitambua maana
Tusihusike.
100%.
yake like unajijua, unajua uwezo wako in and out, yani unajijua wewe ni mtu wa aina gani. Wangapi ambao wanadhani wanajitambua?
Nice.
Wangapi ambao wanadhani hawajitambui? Unajua Kiswahili bana. Wangapi wanadhani hawajitambui anyway? Wangapi ambao wanadhani kwamba hawadhani kwamba wanadhani hawajitambui? Haya.
Asante Joseph, asante. Sasa this is funny. Tafiti inaonyesha on a good day, yani siku ikiwa nzuri, 20% ya watu wako highly self-aware. 20%. Hiyo it's on a good day. Lakini the actual data inaonyesha kwamba ni 15% mpaka 18. Do you know what that says about us in the room? Na mara nyingi self-awareness ni concept ambayo kwa haraka mimi najitambua, najijua vizuri sana. Lakini self-awareness ni skill ambayo ukiweza kuunlock kama kiongozi inafungua so many other skills. Ni wangapi tumekutana na viongozi ambao wana lead from a position of fear, insecurity or ego? Yes. Now sasa hiyo ni wana struggle na self awareness. Viongozi ambao wana uwezo wa kucreate safe space kwa watu wanaoongoza wako very self aware. They have clarity. They understand their inner struggles and they don't expose them kwa watu ambao wanaongoza. Na it's something I really love na kiongea sana, lakini naomba tu niweke kitu kimoja. Foundation kubwa ya kuwa highly self-aware ni kuzijua thamani zako. Kiswahili kinasumbua, but to understand your values, what do you stand for? Kwamba ukitokea kwenye crossroad una wakati mgumu wa kuenda katika left or right, unaamua kutokana na misingi na values ulizonazo. You decide either niende msibani kwa rafiki yangu au niende dukani nikafungue. It's because of the values that you have. You decide, you know, I will miss this, I want to learn, nisiende kwenye kile kikao cha harusi kwa sababu mimi I value growth. Kwa hiyo jamani, it's the powerful foundation. Na tunapokuwa highly self-aware, there is maximum impact in our presence. Tunakuwa present na tunawasaidia wale tunaoongoza na tunakuwa bora as wives, as husbands, as friends, as business leaders and all of the above.
Yeah. Yeah. Wow, excellent insight. Sasa my sister Neema, hakuna conversation we can all agree humu ndani, hakuna maongezi magumu kuwa nayo kwenye hii nchi ya Tanzania, I should say, kama maongezi yanayohusisha pesa. Wangapi nikiwauliza wanatengeneza shilingi ngapi kwa mwezi sasa hivi wako willing kuniambia? Mgeukie jirani yako mwambie moto unawaka. It is a very difficult conversation to have, especially kwa Watanzania. Hebu mgeukie jirani yako muulize, how much do you make per month? It is either atakwambia uongo au it is less likely. Inasikitisha, eh? Kuna mtu amemwambia mwenzake milioni 20 akamwambia acha ujinga. Aya, sasa it is a very difficult conversation to have. Lakini I think we are here to learn na kujifunza ni jinsi gani tunaweza tukapita through that conversation bila kujisikia kama ni kitu ambacho ni kigumu kuhave. Na probably imetoka tumeirithi, kwa sababu hata wazazi wetu walikuwa na changamoto za kutalk about money, hata bibi zetu walikuwa na changamoto za kutalk about money. So it's a generational thing. So we are trying to see vitu vingi, actually vitu vingi ambavyo vinatokea kwenye maisha yetu, especially kwenye setting ya Watanzania. Napenda kuizungumzia setting yetu kwa sababu it's where I've been, it's where I am, si ndio? Na setting yetu ya Watanzania vitu vingi kama umenotice ni very generational. I am right, Auntie Sadaka, eh? Vitu vingi tumeletewa na wazazi wetu, you know, unakuta perception fulani fulani ambazo unazo kuhusiana na maisha, kuhusiana na pesa, kuhusiana na mapenzi, kuhusiana na afya ya akili, kuhusiana na uongozi na kadhalika. Somehow Umevitoa kwa wazazi wako, au kama hukuwa unataka kuwa kama wazazi wako, in the process of avoiding to become like them, you became exactly them. Did you know kwamba kuna kitu kama hicho kinawezekana kabisa? If you fight so hard not to become something, you end up becoming it. Yeah? So kwa sababu hiyo, kwa changamoto hiyo, Dada Neema, how do we normalize this conversation? How do we make it a normal conversation? Kama ambavyo tumekuwa tukizungumza kuhusu, yani nakwambia shoga yangu nimepata huyu danga, nakwambia ananipa 50,000 bla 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 bla. Actually tumeenda mpaka imefika mahali vitu ambavyo vilikuwa sio normal, we have normalized them. Alafu vile vitu ambavyo ni the backbone, the foundation of our lives as people, tumevineglect. So how do we bring that conversation back to the table iwe ni kitu ambacho ni normal kukizungumzia? And you being one of the people who are very open about that conversation, how do you normalize it?
Wow. Thank you for the question. Naomba nijibu hilo swali kwa experience yangu mimi.
Perfect.
Kwa experience yangu mimi, kama nilivyosema, nilianza kuwa serious na mambo ya fedha in 2020. Lakini mimi ni mtu ambaye nilianza kuwekeza since 2014. Msiniulize imekuwa kwaje, lakini sikuwa serious. Ni kwamba babangu aliniambia nenda pale Sukari House, nikaenda. Kuna hawa wahisa wanasema utapata utajiri, nikaenda. Lakini it was not intentional. Nilikuwa na shida zangu mwenyewe. Ndio maana nikaanza kuwekeza. Nilipoanza kuongelea kuhusu fedha in 2020, unajua sasa ile nataka kustaafu mapema, sitaki kufika 60, nataka 40, niko excited. Kwa hiyo nikaenda kwenye community ile ile ambayo tulikuwa tunasafiri pamoja kipindi hicho 2018, 2019, 2020, nilikuwa nasafiri sana. Yaani local tourism, kabla mjaanza kusema nina hela sana. Local tourism. Kwa hiyo tulikuwa kwenye magroup. Kwa hiyo najaribu kuambia ni guys, sijui sasa mimi nilikuwa nadhani kila mtu anajua UTT ni nini, kwamba inabidi uweke savings, uwe na budget. Nikaja ku realize ni vitu ambavyo watu hawajui kabisa. Yaani hata wale watu karibu yangu. So nilichofanya mimi kwanza, mimi mwenyewe ilibidi nianze kufanyia kazi financial literacy yangu, kutafuta maarifa. Sasa shida niliyokutana nayo ni kwamba unakuta maarifa mengi yalikuwa in context of America. Tunasoma vitabu ni Marekani. Sema nikaja nikakutana na platform ya Let's Talk Finance, tukakutana na watu kama akina Busara ambao wanaelezea kuhusu fedha kwa context ya Tanzania. Huko nikakutana sana na watu ambao tunaongea lugha moja. Kwa hiyo hii conversation mpaka leo hii na marafiki zangu, huu ni mwaka wa 5 ambao hajaanza hata kuwekeza. Sio conversation ya kumlazimishia mtu na sio conversation kila mtu anaipenda. Ukiona unajaribu kuwa na hii conversation inashindikana, tafuta watu. Mimi nawaambiaga kabisa, mimi nina community ya rich aunties. Tunajiita rich aunties. Like tunataka kuwa rich aunties for real. Nawaambiaga mimi nilianzisha hii community na sasa hivi tuko 700, na nilianzisha hii community kwa ajili yangu mimi, sio kwa ajili yenu. Nilikuwa nataka watu ambao they are crazy kama mimi, kila siku hapa tukae, yani masaa 24 tunaongea kuhusu pesa. Leo CRDB imepanda, leo sijui nini, leo UTT hivi hivyo. So that's what I wanted. Alafu nilikuwa nataka baada hapo mmoja akitoka akaenda kwa Jose, kwa sababu Jose najua Jackie ndo ambaye amekuhimiza mpaka kaanza, na yule ni product ya Rich Auntie. Ataenda ata impact mtu kama Jose. Jose ataandaa platform ambayo sasa hivi kuna watu wengi zaidi tunaongea nao. Atatoka hapo mtu mmoja ataenda kuongea na mwingine. Kusema kweli ni conversation ngumu sana. Na ukisema unataka uende ufanye, uanze kuambia marafiki zako sasa tuongelee mishahara yetu. Mimi nilijaribu kufanya hivyo. Yaani ni hao ni watu wangu wa karibu, yaani sijui nikwambieje.
It's painful.
Waliniambia Neema, tuongelee vingine vyote, huko hapana kwa kweli. Sasa huko unapogusa sio. Na ni watu ambao yani secondary, chuo, tumezaa, tumelea, yani hivyo kila kitu pamoja. Lakini wakasema huko tusiguse. Kwa hiyo unaangalia, anza wewe kufanya. Wengi marafiki zangu wameanza kuwekeza kwa sababu mimi ninafanya. Kwa sababu naweza tukawa tumekaa tunapiga story nikamwambia, by the way sasa hivi labda nimefikia ile lengo langu la milioni 100. Sasa kumbe inawezekana. Mimi kuna rafiki yangu juzi yenyewe akwaga hataki kununua hisa za CRDB. Nimepiga makelele tangia 2021, nampigia makelele, haelewi. Juzi tumekaa mimi, yeye na Edmund, tunaongelea sasa kuhusu malengo yetu ya kufikisha hisa milioni 1 za CRDB. Akaniuliza, kwa hiyo nyewe mmefikisha ngapi? Edmund akataja ya kwake, mimi nikataja ya kwangu.
Akasema kumbe inawezekana. Hapo hapo akatoa simu akanunua hisa za 6,000. Yaani hisa 6,000 za CRDB na bei moja ni 790. So you can imagine. Kwa hiyo inachukua muda na kila siku tunaongea, lakini usilazimishe. Ukiona huku hawakusikilizi, tafuta watu ambao wanaongea lugha sawa.
Kabla huja move kutoka hapo, najua this is not your place sana kuizungumzia, lakini there is a very big problem wakati una encounter changamoto ya kuwa na discussion ya kuhusu kumpenda mtu na kutalk about finances. Yaani mtu yuko razi aende down the line hata for 5 years, yuko willing to regret the mistake down the line but not talk about it. How can you have that conversation safely bila kuvunja penzi lako, ndugu yangu?
Kwa hiyo hapa tuna assume umeshaingia kwenye penzi.
Tuna assume. How about we start by assuming no, I am meeting you. Hi Neema, how are you? So at like when should we start talking about it? Labda tuiweke hivi.
Kwenye okay, asante. Najua ni topic ngumu kwangu kwa sababu naambiaga watu I'm still healing, learning, unlearning, relearning everything about relationships. Kwa hiyo sio topic ambayo na feel very comfortable kuongelea, ndio maana
Make sure unakuwa hapa sadaka ya kipande.
ametoa disclaimer. Kuna a lady anaitwa Anna Mwasha, tulimwalika aje kuongea na community yetu kuhusu money and relationships. Anna Mwasha ni mtu ambaye kwa kizungu tunasema alimarry up, akamarry na down. Kwa hiyo she had a wealth of information kushare. Akasema alichokuja kugundua ni kwamba wengi wetu pale kwenye dating ambayo ni collection of information, tunachofanya sio dating. Unaenda date, mnaongea nini? Hii mushroom iko vizuri, hii sauce, tata sauce sijui imefanya nini, wahudumu hapa sijui hii lipstick yangu ya leo.
Napendaga wahudumu wa hapa, sijui nini. A very irrelevant conversation.
Yes, we are not having the hard conversations. Na sio lazima uifanye kama interview kwamba umefika pale Jose, sasa mshahara shilingi ngapi, umeweka shilingi ngapi?
Una shilingi ngapi?
No. Kuna unaweza ukashare scenarios. Mimi ninachofanyaga, ingawa bado sijatoboa, naweza nikakuta kiclip cha TikTok very interesting, nikamforwardia huyo mtu ambaye nina interest naye, nikamwambia like, what do you think? Pale unaweza kuona thought process ya mtu, na pia ukiobserve mtu anavyofanya, mkitoka ana treat vipi hela.
Yeah.
Ikiwa wengine wanasemaga wakati wanaume wengine wanaongea kuhusu hisa sijui nini, mwanaume wako anaongea anakaga kimya, ndio taarifa unapewa hizo. Kwa hiyo unaweza ukajua.
Siweke hivyo, kuna watu unakwaza.
Kwa hiyo na hapo yote inategemea na wewe sasa umejitambua kama alivyosema dada, na una malengo na unafanya na unajua, kwa sababu huwezi kwenda unaanza kumuuliza Jose hisa ni nini, wewe mwenyewe hujui hisa ni nini.
Yeah. Yeah.
Jose umeweka hela UTT, wewe hujui UTT ni nini, bond ni nini. Fanya. Sasa inaweza kuonekana kwamba tayari umeshaingia, tayari labda umefungana na kuna marriage, kuna watoto. I think mimi again hapa ni kitu ambacho nijifunza kwa Auntie Sadaka na nilimkumbusha leo. 3 years ago alisema kama huyo mtu umeongea naye, umemwambia unachotaka kufanya na anashindwa kuelewa, basi anza, wewe endelea. Uko njiani, either atakujoin, asipokujoin au itakuwa vipi, kwa sababu wewe pia you have to be faithful to yourself first kabla ya vyovyote. Kwa hiyo na hii ni kitu I love telling the rich aunties, kwa sababu ni kuna kuwaga na kama guilt. Yaani mimi nimeanza lakini mume wangu, lakini si umemwambia. Yeye anaona kama, kwa sababu wanaume tuseme ukweli, mnasikizaga wanaume wenzenu ikija kwenye pesa. Ndio maana mimi watakaniambia mbona ongei na wanaume? Wewe jaribu kumwambia mwanaume kuhusu pesa uone. So anza, endelea, atakukuta katikati ya safari.
Excellent insight. Duka Huru hapa ameniangalia akaniambia naona kama ananipiga jicho la kaka, imekaaje hiyo? Sasa my brother, kuna watu ambao wameacha ajira wakafungua biashara wakajiajiri, lakini really hawajajiajiri, wamegeuka kuwa watumwa wa biashara zao tena.
Yeah. Yeah.
You understand? Like mtu amesema bana mimi siwezani na mambo ya ajira. Wakati ajira ulikuwa unatoka saa 3, unaingia saa 3, unatoka saa 10. Nao umefungua duka lako Sinza, unaingia saa 12, unatoka saa 4. Ni wewe ndo mjinga au mimi ndo sielewi? So kuna hii concept ya kwamba Kuna tofauti gani kati ya kujiajiri, kuajiriwa na biashara yako? Like ni nini ambacho kina separate the line kwamba huyu mtu ndio ana biashara lakini anafanya biashara, ameajiriwa na yani biashara yake inamfanyia yeye kazi, you know?
Yeah.
Hata kama yeye ni sehemu ya workers wa biashara yake, lakini somehow ana control over biashara yake. What is that? What is the difference?
Kuna mchoro mmoja unachoro, sijui mnauonaga au nimeona peke yangu, kwamba jamaa kampanda ng'ombe alafu kashika fimbo ina majani mbele. Ng'ombe anafuata yale majani huku jamaa anatembea. The idea ya ujasiriamali ni kuweza, naomba ni quote hapa, kumanipulate watu wafanye yale yote ambao unataka yafanyike kwa kutumia muda wao, ujuzi wao na kila kitu kwa kunufaika wewe. Nirudie au umeelewa?
Rudia.
Idea ya ujasiriamali ni kuweza kumanipulate watu watumie muda wao, nguvu yao, ikiwezekana na hela zao, kufanya yale ambayo wewe ulitakiwa uyafanye, lakini ufaidike wewe. Si umeelewa? That's why watu wote wanakwambia ajira ni unajenga ndoto za mtu. Ni kwa sababu yule mtu ana uwezo wa kukumanipulate wewe ukaamini kwamba mimi nimesoma computer engineer, ngoja nimuonyeshe jamaa mimi nilivyo mkali. He manipulated you well mpaka unaona sasa ngoja nimpigie zile coding zile. Unapiga mavitu pale, lakini in reality you're building their wealth. Alisema Steve Jobs, katika bidhaa nimeitengeneza vizuri, sitaweza kuitengeneza tena, ni timu yangu ya Macintosh. Maana yake ni kwamba kama unaacha ajira, na hii hapa tuongee reality. Kuna watu ambao mnaacha ajira sasa hivi, unataka kufungua duka Sinza au Kariakoo ufanye biashara. Let me tell you one thing, utakuja kujutia baadaye. Sasa hivi unavyoanza hapa chini, jifunze delegation mapema. The thing is, sisi tunaanza biashara kuuza nguo, unaanza hey guys, so nguo zetu yale, wewe unafanya content, unapiga picha ya duka, unaenda kuchukua mzigo, unaongea na mtu wa store, unaongea na mtu wa delivery, unajibebesha majukumu yote.
Yani wewe ndo team.
Itapofika wakati sasa mme wako amekaa pale nje kwenye gari anasubiri umalize kupiga picha, ni saa 8 usiku. Sasa chagua kimoja, Neema, eh? Kama ni hii kazi ni ndoa. Anza kudelegate mapema. Wafuate wafanyabiashara walionyanyuka sasa hivi, waambie hivi, kwa nini umpe kijana afunge hesabu? We, unamjua? Anaiba 2000 kwa sababu ameshachelewa kujifunza delegation. Kafika sehemu sasa yeye mwenyewe hajiamini. Kwa sababu yeye mwenyewe ni mwizi namba 1 wa ofisi yake. Anatumia daftari hapa 30,000, nimeuza 300,000. 20,000 kwa nini? Nimeuza 200,000 80,000. Kwa hiyo kama yeye mwenyewe ni mwizi, hawezi kumwamini mwingine. Kwa hiyo utajikuta sasa ile wewe umeacha ajira lakini huku umekuwa mtumwa. Inabidi ukae pale upige picha. Mimi ninakupa reality kabisa. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa K-Light Collection, yuko pale Mwenge anauza viatu, mnamjua? Alikuwa anapiga picha ya viatu, raba za michezo mpaka saa 8 usiku. Mume wake anapaki gari pale nje anakaa hivi. I said Duka Huru, mtafutie strategy nyingine huyu mtu bana. Saa 8 ndugu yangu ndo ananitoa hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu alishindwa kuelewa mikakati, delegation na kadhalika. Lakini pia ukija kwenye tena jamani, naomba niseme hichi kitu nyinyi mabalozi. Kwa nini mtu akifeli maisha, ajira akakosa kile kwa kosa, anaambiwa chukua simu anza kufanya biashara? Why mnafikiri biashara ni kitu ambacho hakihitaji elimu? Why is everybody thinking like umeshafeli shogangu, chukua simu anza kuposti? Like kwani huwezi kuambia kama mwanasheria, si utasubiri ukasome? Biashara inahitaji elimu, inahitaji ujuzi, inahitaji taarifa kama fani nyingine
Yes.
Ni professional kama professional nyingine yoyote.
yoyote. 90% ya matajiri duniani wote ni wafanya biashara.
Yeah.
Kwa hiyo ukiingia kama ni kitu ambacho cha upigaji, my dear, you will never. Kuna stages ziko 5. Stage ya kwanza ndio the slave mode, the knowledge level, the communication level, the vision level, alafu inakuja ya mwisho ni level ya kiroho. Nitakufundisha next time. Lakini level ya kwanza ni level ya slave. Maana yake ni kwamba wewe upige picha, uposti, uongee na mteja, ufungue duka, ulifunge, ukafuate mzigo China. You do everything alone. You are killing a lot of time kufanya task ndogo tu. Ndo maana ukienda kwa fundi gereji, gari limesumbua, akafix ile tatizo kwa siku 4. The same same problem. Fundi gereji mwingine akifix kwa nusu saa, nani atalipwa hela nyingi?
Nusu saa.
Because time is something can never, huwezi kuritani muda.
You understand? Kwa hiyo hii level ya slave ni wewe uliko sasa hivi una struggle, unapiga picha mwenyewe, unapost mwenyewe. Anza kujifunza. Jose, kwani ukiwa unanipigia hizi picha nikakupata 30,000 ndugu yangu, tuanze anze hivyo. Ukijizoesha hivi, as you climbing higher, unafika sehemu unajua mpiga picha ni Jose, huyu anakunifundisha strategy na ima nipangie pesa. Utafika wakati unafanya tu hivi, umeona? Muone Jose, wewe unakaa tu hivi. Nipeni hela zangu. Ushajifunza kudelegate. Number 1. Number 2, jifunze mikakati ambayo haili muda wako mwingi kama mjasiriamali. Una items kama vile viatu ziko 1000, utapiga picha zote? Record a video. Guys, huu mzigo mnauona? Dada, rusha rusha waone, rusha rusha waone. Waone wote kwa wakati mmoja, because if you're killing a lot of time kwenye ujasiriamali, pesa ndio currency. Pesa ndio currency. If you're killing a lot of time, you're killing muda wako kufanikiwa. Utazidi kuchelewa, utazidi kuchelewa. So ili usijiwe mtumwa, jifunze delegation mapema. Alafu namba 2, jifunze kumjenga mtu awe better than you. Tunaogopaga sana Jose.
Hiyo riski kaka.
Lakini mimi I'm telling you, Rico unamuona yule pale Rico, mnakuja ofisini kwangu mnamuona. Yule wa kamera pale, he's good than me. Trust me. Na mimi hata siogopi. I don't care, be better than me because unanipunguzia majukumu, tafanya na wewe. Lakini kuna kitu mtu ofisini kwake, yeye ndo golden boy. Alafu anakuambia, mimi ndo mwanzilishi. Hii hawezi kuwasha bila mimi. Ukifa biashara imekufa.
Unapokuwa unaingia kwenye biashara, kuna kujikuta kwenye situations za aina mbili. Ufanye biashara unayoipenda au ifanye biashara inayolipa.
Yeah.
Hivi ni vitu viwili tofauti kabisa.
Yes.
Mimi naweza nikawa napenda photography, lakini photography hailipi, lakini napenda.
Yeah. Yeah.
Nina passion ya kupiga picha, lakini hailipi.
Yeah.
Maybe itanilipa down the line, but who knows, nina uhakika gani kwamba itanilipa down the line. Lakini at the same time nataka nifungue duka la kuuza nafaka, linalipa. So maybe the linalipa in this case, labda nimefanya research yangu au nimekuwa convinced na mtu na akanionyesha the possibility ya hicho kitu kulipa. Nifanye biashara gani? Nifanye biashara ninayoipenda au nifanye biashara inayolipa?
Ngoja niwasaidie kitu kimoja. Mnamuona Neema, ukimwambia Neema niandikie financial plan ya wiki au ya mwezi, cha kwanza atachoconsider, ataconsider cash flow yako. So watoto wenzangu ambao tumetoka maisha ya kushika sikio, kama hujashika sikio hujui, utamuuliza anti yako. Hakikisha una cash flow business. Unaipenda huipendi, make sure kila siku unapata hata shilingi 2,000 200, 200 200, 300 300. Ukisikia matajiri, ngoja nikufundishe how they do. Ukimsikia tajiri anasikia kuna bondi za serikali zinauzwa miaka 25.